Wanasema uchungu wa mwana haujuaye ni mzazi. Kweli wa kauli hii ukidhihirika katika familia ya Samuel Gakao Gichura,
Alhamisi ndio mtoto aliaga. Sasa kuenda kitu aliaga kitu saa 3.
mvulana ambaye alifariki siku ambayo matokeo yake ya mtihani wa kitaifa KCSE wa mwaka 2024 yalitangazwa. Samuel alifariki bila kuona matokeo yake, ambaye alijinyakulia alama ya B. Mamake Jane Mumbi anaelezea kwa moyo mzito jinsi mwanaye alivyofariki kutokana na ugonjwa wa saratani ambao ulianza kumlemea mwaka jana tarehe 12 Disemba. Hata hivyo, anamsifia mwendazake kuwa nguli aliyebobea kwenye masomo na alitamani sana kuvuna matunda ya mwanaye, ila sasa hana budi kukabiliana na hali ya simanzi.
Tafadhali, tafadhali mtusaidie tu, kwa sababu mtoto wetu ameaga. Vile alikuwa amepita mtihani, tulikuwa na matarajio makubwa sana kwa yeye. Hata kwa familia tulikuwa tunaona huu mtoto akienda mahali andikwa, pengine atatoa mama yao kwa shida, na hata wale wako nyuma yake, kwa sababu na wao wako nyuma, atakuwa tu hata kama ni wa dada yake atakuwa akiwasaidia.
Dadake Miriam Wanjiru anaelezea jinsi alivyolazimika kusitisha masomo yake ya sekondari ili kuwapa nafasi wadogo wake kukamilisha masomo. Anasema alijitosa katika vibarua ili kutafuta riziki pamoja na mamake ili kukidhi mahitaji ya kifamilia.
Tulikuwa in a struggle way juu as a second born na una dad, you have to work hard kwa siblings zako ndo wasome, and you have to sacrifice so many things ndo hata hao wengine wasome. So for me sikuendelea mostly sana na masomo juu hiyo time bradhangu third born alikuwa anaenda university.
Kulingana naye, Samuel hakuwa tu ndugu bali pia rafiki wa dhati ambaye alitamani sana watimize ndoto zao za maisha.
Relationship yetu na yangu na yeye, it was a very close relationship.